Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, wamekuwa wastaarabu wa kutosha, pamoja na kufanyiwa vitendo vya vurugu na mabaunsa wa Yanga, lakini hawakulipiza na wakaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini watambue kitendo cha kutolipiza haimaanishi kwamba sisi ni wanyonge. Tunaamua kutolipiza kwa kuheshimu mpira wa miguu, lakini kama haitoshi, sisi ndio watu wastaarabu zaidi hapa Tanzania. Kwa hiyo wasifikirie kwamba amempiga kibao mtu akaamua kumwacha akafikiri amemwogopa kwa sababu ana nyama nyingi. Ameamua kuheshimu mpira wa miguu na kuheshimu sheria za Tanzania, lakini hatutawaacha yeyote ambaye kwa makusudi na kwa kutumwa na viongozi wake anawafanyia vurugu mashabiki wetu kwa kuwapiga ama kwa namna nyingine yoyote, tuwahakikishie tu. Na nimpongeze Dr. Mohamed kwa kuamua kwenda kufuata sheria kwenye kudai haki yake. Bwana yule bouncer wa Yanga amekamatwa juzi, amelala kituoni, amewachiwa majuzi kwa dhamana, lakini adabu imemshika. Sasa kwa yoyote yule ambaye kwa namna moja